Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji.
Wewe kiumbe, naomba urudi kwa anayekumiliki. Usitusumbue kwenye hichi kijiji. Acha tukae kwa amani. Hapo wazee utakuwa umenielewa.
Matatizo gani wewe Midepo? Hapo unakuja nakimbia na makelele, nini shida?
Kaka mzimu kaka.
Unaona
Kisimani kaka. Kaka nimekutana na mzimu kaka.
Wewe mzimu.
Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kijiji kimetawaliwa na uchawi. Kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji. Yeah. Da-da-da-da-da-da. Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kijiji kimetawaliwa na uchawi. Kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele.
Shikamoo Mzee Mwenga.
Marahaba, ujambo binti?
Mzee Mwenga, mimi nimekuja hapa nina matatizo.
Ndio.
Mamangu ana siku ya pili haonekani nyumbani.
Siku haonekani.
ya pili Haonekani nyumbani kwenye mazingira ya kutatanisha. Ilikuwa ni asubuhi, aliondoka na mdogo wangu akaelekea kwenda shamba. Baada ya hapo alirudi mdogo wangu akiwa mwenyewe na akiwa analia tu. Nikimuuliza hakuna jibu analonijibu lolote. Ikafika asubuhi mdogo wangu ni analia tu. Kila ninapojaribu kumuuliza nashindwa. Ndio maana nimeamua kufunga safari kuja hapa kwako ili nijue unanisaidiaje.
Linda, sina msaada wowote ninaoweza kukupatia kwa sababu nilishamfuata mama takriban mara 3 mpaka mara 4 nikimuomba anikabidhi hazina iliyoachwa na marehemu babako, lakini mamako alinikatalia. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, sina nguvu ya kuweza kukisaidia hichi kijiji, lakini kuna binti ana uwezo wa kutabiri na ana maono, anaweza akakusaidia kumpata mamako. Binti mwenyewe anaitwa Mindi.
Namfahamu.
Ndiyo huyo huyo anayeweza kukusaidia.
Sawa. Kwa hiyo nikitoka hapa natakiwa niende nikamuelezee matatizo yangu.
Ndio, nenda kamuelezee, atakupa utabiri pale pale. Utafahamu mama yako alipo.
Sasa mzee Mwenga, ikatokea nimefahamu mama alipo, afu akaa kwenye mazingira mabaya, mimi nitafanya nini ili kumkomboa mama?
Utaenda, utarudi, nitakusaidia na nitakupa njia za kuweza kumpata mama yako. Najua unaweza.
Asante.
Mwanangu Asia, nadhani hapa kijijini tuna muda mchache sana. Hali hapa kijijini mwanangu sio nzuri, hali ni mbaya mbaya mbaya, hali hairidhishi kabisa hapa kijijini. Yaani kinachoendelea sio kitu kizuri, ila nakuasa mwanangu, jaribu kuwa makini. Unaona huyu mama alivyopotea, Mama Linda, jinsi alivyopotea hajulikani aliko mpaka sasa. Kwa hiyo na wewe kuwa makini, hayo nayokuambia, kuwa makini, kuwa mwangalifu na hii hali hapa kijijini.
Mbona kila kinachoendelea najua, hali ya kijijini kwetu naijua. Kwa hiyo ndio maana mimi niko makini sana na maana nimetulia hapa nyumbani.
Kweli hali unaijua, lakini lazima mimi nikuambie mwanangu, kutokana na hii hali hapa kijijini, lazima nikwambie ili ukawe unajua zaidi. Kweli unaelewa, lakini natakiwa nikueleze hali inayoendelea hapa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Nitazingatia.
Wewe zingatia, kwa sababu hali ni mbaya. Na kule shamba kuna watu kule wanaendelea na kazi kule shamba kule.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi kule shamba kule uende ukaangalie.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi Mindi.
Salama, kwema.
Kwema, za kwako?
Nzuri.
Samahani Mindi, nimekuja hapa mimi na matatizo. Nilikuwa naomba, nahitaji msaada wako. Mama wangu ana siku 3 sasa haonekani. Kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Nimepita kwa mzee Mwenga, mtu sahihi aliyonionyesha unaweza kunisaidia mama wangu alipo, kunitabiria mama wangu alipo ni wewe. Nilikuwa naomba unisaidie kunionyesha mama wangu alipo.
Kwanza pole sana Linda kwa hiyo kukuta, ila natamani sana kukusaidia, ila kwa sasa hivi sina uwezo wa kukusaidia. Natamani sana kukusaidia, ila kwa sasa hivi sina uwezo huo wa kukusaidia wewe, kwa sababu mimi bado sijatabiri kamili.
Mindi, mpaka mzee Mwenga kafikia hatua ya kuniambia mtu sahihi wa kukusaidia matatizo yako na anaweza kutabiria mamako alipo ni wewe Mindi. Kwa hiyo naomba unisaidie, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie kwa hilo, samahani.
Kwa heshima ya mzee Mwenga nitakusaidia. Karibu.
Asante.
Sana. Mama yako yupo kwenye wakati mgumu sana, hivyo anahitaji msaada. Mama yako ameshikiliwa na Bitembele kwa sababu mama yako ana siri kubwa sana. Yeye ndiye anaofahamu hazina ilipo. Hiyo ndio sababu ya Bitembele kumshikilia mama yako. Yupo kwenye wakati mgumu sana, hivyo mama yako anahitaji msaada, na mtu pekee ni wewe wa kumsaidia mama yako. Hivyo upo kwenye vita kubwa sana na Bitembele ili uweze kumsaidia mama yako. Pole sana.
Sawa Mindi, nimekuelewa. Asante kwa hilo. Uwe na asubuhi njema.
Hivi Asia, ulienda shamba kweli kuangalia?
Nilimwambia kaka. Kaka aliniambia kwa ameenda. Sasa hivi yupo tu hapo
Hivi atakuwa alienda kweli? Unajua kakako ni mzembe mzembe eti.
Kaka Mungu Mungu kweli sijui kama alienda.
Eh?
Ila mama,
Sidhani kama atakuwa alienda shamba.
kesho tu tufanye twende wenyewe, maana huyo kaka mimi hata si
Bora twende tukaangalie wenyewe mwanangu, kwa sababu kakako aminiki.
aminiki yeye, yani ni mwongo mwongo. Anaweza kasema nilienda kumbe hajaenda, mwongo kweli.
Ni kweli kweli kabisa.
Ni mwongo.
Mbona kama mnasema?
Tunakusema nini sasa?
Wewe.
Kafanyaje?
Hivi mama, huyu nimekwenda kutembea na kisamvu. Kisamvu. Ah!
Sasa kwani kaka hapo cha ajabu nini?
Wewe usinijibu wewe. Mama, kweli mtu kakosa wanaume, gari kakosa wanaume mtaani kijiji kizima kakosa wanaume kwenda kutembea na kisamvu.
Kwani mwanangu wewe kudema wewe inahusu? Hata kama anatembea na kisamfu inahusu, yeye si ndo kampenda? Yeye si ndo kampenda? Wewe inahusu? Wewe ni kaka mtu tu, unaonyesha picha gani? Yeye ndo kampenda wa kisamfu. Hayo inahusu.
Mama, mbona wewe unatetea ujinga?
Sio unatetea ujinga. Sasa wewe unavyomfuatilia dada yako utamuoa wewe mwanangu?
Mama, ukisema hivyo unakosea. Sio kama namfuatilia. Wewe anatia aibu. Hivi kisamvu ni mwanaume gani? Eti, hivi ni mwanaume gani kisamvu yule?
Mwache sasa. Yeye ndo kampenda.
Yule. Hapana cha kumpenda, mimi nimeshasema sitaki. Nani? Kuja wewe sawa?
Kudema mwanangu, unanitafuta? Unanitafuta? Hey, wewe inahusu, unakaa unamfuatilia dada yako mpaka unataka kumpiga, inahusu?
Nitamuona unajua. Mama, mimi nitampasua.
Utamuoa wewe? Ah, wewe utamuoa? Yeye ndo kampenda mwanaume hivyo alivyo, jinsi hivyo alivyo ndo kampenda. Wewe inahusu mpaka unakaa unamfuatilia dada yako na kutaka kumpiga. Kudema mwanangu, mbona unatia aibu? Hey.
Nasema hivi. Wewe unatetea.
Ah, wewe
Wewe unatetea ujinga. Sawa. Sasa naongea hivi, mimi sio mtoto wa kiume hapa nyumbani. Mimi ndo mtoto wa kiume, nimeshika nafasi ya baba. Sawa? Nasema hivi, nije kumkuta yupo na kisamvu huyu.
Mimi ndo nampenda sasa.
hata kama yeye ndo kampenda mwanangu, wewe usikae unamfuatilia dada yako.
Namkata masikio mimi.
Ina maana wewe utamchagulia mwanaume? Yeye ndo kampenda, wewe utamlazimisha atembee na mwanaume mwingine? Yeye wewe kampenda, wewe Kudema kampenda hivyo hivyo alivyo, yeye ndo kampenda. Sasa inahusu mpaka unataka ya kumpiga mwanangu, mbona unatia aibu?
Sasa wewe unamtetea? Unamtetea. Mimi naongea.
Au kaka unanitaka na usemi.
Unasemaje wewe?
Wewe Kudema, Kudema.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe?
Wewe Kudema, Kudema, Kudema.
Mimi nakutaka. Ngoja nimnyoshe.
Bora uniue.
Ngoja nimnyoshe huyu.
Bora uniue mimi, bora uniue mimi, bora uniue mimi.
Yaani huyu ngoja nimnyoshe huyu.
Nipige mimi, nipige mimi.
Sio ananijibu naona kama naona chekelea.
Nasema nipige mimi.
Sasa nasema nyie mnashirikiana.
Nasema nipige mimi.
Nyie si mnashirikiana wote. Tunashirikiana. Mimi naondoka.
No, nenda.
Ila hivi sijamaliza.
Nenda.
Sijamaliza mama, sijamaliza.
Na nakwambia mwanangu, wewe nitakupayana wewe. Wewe nitakupayana Kudema, nitakupayana wewe. Ukawa unamfuatilia dada. Wewe ndio utakayemuoa.
Nipe kiatu yangu nivae.
Wewe ndio utakayemuoa. Eti.
Nipe kiatu nivae wewe.
Wewe, acha kabisa. Mwache mwanangu. Mimi ndio najua ananisaidiaje. Mbona nikikuomba unaninyima? Lakini nikimwomba kupitia nani Kudema ndio ananisaidia mimi. Wewe, wewe tena ukome kabisa.
Wewe.
Hodi. Hodi.
Asante.
Bibi huyo.
Bibi.
Haya, shikamoo.
Marahaba bibi. Vipi bibi? Mume wako yupo?
Limetoka, limeenda huko kutangatanga na dunia.
Kutembea tembea. Sasa bibi, tuliahidiana kwamba utanipa mimba ya tatu. Sasa hii mimba ya pili. Sasa hivyo nahitaji katikati ya mwezi huu haraka sana na kazi nayo.
Sawa bibi, mimi nakumbuka. Lakini bibi, mimi mwenyewe nauhitaji sana na kitu ninachokuomba bibi yangu. Na mimi nipo tayari kukupatia hichi kiumbe. Lakini tu na wewe ufanye hima kunifanyia jambo langu ambalo mimi nilihitaji kutoka kwako.
Nitakusaidia haraka sana. Ninakwenda.
Sawa, karibu tena.
Kiberiti ndogo wangu. Hivi una roho ya namna gani?
Kwa nini dada?
Mpaka leo hujanipa majibu mazuri kuhusu mama. Unaniacha niko barabarani nazunguka kama sina akili. Ili nijue ukweli wote kuhusu mama. Haya sasa nimeshaufahamu ukweli wote kuhusu mama. Nataka unipe na wewe ilikuwaje mpaka mama ikafikia kwenye hiyo hali.
Dada, kweli mimi nilikuwa na mama shamba tunasafisha shamba. Wakati tunasafisha nikamwaga mara moja niende kujisaidia. Nimerudi nimemkuta nitembea namuingiza kwenye kibuyu. Baada ya hapo nikakimbia. Nimekimbia umbali mrefu sana. Yaani umbali mrefu nilikimbia dada, ni hapa. Mbele nikakutana na Bitembea, akaniambia nisimwambie mtu yoyote. Nikisubutu kumwambia atanifanya kama alichomfanyia mama.
Basi sawa, hatujachelewa, lakini tutafanya juu chini tumsaidie mama.
Sawa.
Kuwa na amani.
Kisamvu. Kisamvu.
Ola. Vipi babu?
Oya blaza. Nimeshakwambia kaa mbali na mdogo wangu. Mwanangu. Kisamvu, kaa mbali na mdogo wangu. Achana na dada yangu. Achana na mdogo wangu Kisamvu.
Wanaume wengine wanafurahisha kweli. Ah, mwanangu unakuja na kweli mwanangu unanikosa mlangoni mwanangu kumbe kisa dada yako, haya dada yako utamuoa wewe. Haya ni mambo ya kukaa chini na kuzungumza. Unakuja umepanic kama hivi unakuja na makoleo. Shida nini ndugu yangu?
Wewe sikia mwanangu sawa? Sio ngombe sawa? Wewe huna cha kumpa dada yangu. Huna cha kumpa dada yangu.
Ati nini? Mimi unashinda kuona utajiri wote huu. Namiliki njiwa kule ndani unashinda kuona.
Hivyo njiwa nyumba hiyo njiwa ndio unategea mahali hapo. Au nyumba ya kuzungumzia mdogo wangu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Sio nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mahusiano hayaingiliwi kaka. Eh? Sawa, dada yako ni mzuri. Kila mwanakijiji hapa anamtolea macho. Na mimi mwenyewe nikiwemo namtolea macho. Hata wewe mwenyewe ungekuwa sio ndugu yako wewe ungemtolea macho.
Wewe nisikilize sawa? Sio makini.
Haya, nakusikia.
Sawa. Oya, mimi naongea mara mwisho. Nakupa onyo la mwisho, achana na dada yangu ndugu yangu. Nakufanya kitu kibaya unajua. Sawa? Yeye ndio kufanya kitu kibaya utakuja kuamini katika maisha yako, mimi nakuchana mwanangu. Yuko sababu naye hasira. Yaani kwa hivi nilivyokuja unapoona hivi. Ndio kumwaga damu. Shukuru Mungu nimekukosa.
Unanijua mimi vizuri?
Wewe nani?
Au sio?
Wewe nani?
Wewe sasa
Uniwezi kwa lolote. Kiuchawi uniwezi, kinguvu uniwezi, ki superstar pia tu uniwezi. Mimi ndo superstar mtaani kote, asiyejua nani.
Sasa superstar unajilingia rasi hizo mwanangu le.
Wewe ndio nishakwambia. Uniwezi kwa chochote.
Sio kama chochote.
Wewe mchumba tu.
Wewe kwa sababu tu umeshika silaha. Ungekuwa shika silaha
Wewe
na mimi nakuvuruga.
wewe mimi naondoka mwanangu.
Wewe unasemaje kwa nini unasemaje? Wewe unasemaje?
Mimi naondoka.
Sasa sikia.
Wewe ukiona sura wakati mwingine mwanangu.
Unanitisha au sio? Sikia nikwambie babu, oya, sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Wewe Bwana sio babu. Sawa, mimi nimeshamaliza. Nakuja nikuharibu mtoto wewe. Achana mdogo wangu.
Au sio?
Shamba wewe.
Tutaona.
Tutaona mwanangu.
Kuonyesha wewe hapo sasa nyingine hapo mzuri. Tulia
Unanifanya nini?
Wewe tulia, nitakuonyesha mwanangu sana.
Wewe ona tu mwanangu, mimi nakwambia.
Tulia uone.
Nitakusambaza.
Sikia hapo, sikia nikwambie mwanangu wewe. Hapa kilichobaki mimi sasa hivi nafuga mbwa. Maana naona wageni wengine hawana akili kama wewe.
Unanitishia mbwa?
Sio nakutishia mbwa kweli.
Yaani mimi wewe mbwa wako wote kupenda mimi. Wewe.
Toka.
Mamdogo, unaonaje hali ya kijiji hichi?
Be.
Yaani kiukweli katika kijiji hichi, yani kama rekodi ya uchawi, kama yani sehemu ya kunani uchawi hii hapa.
Nilipopata tu kwanza hiyo tu habari, nilibaki natetemeka tetemeka mpaka siamini kama kweli Mama Linda na yeye kapotelea shamba. Kwa hiyo mamdogo mimi, yani hata sielewi hichi kijiji kina shida gani kubwa ambaye hata hatuwezi kuielewa.
Kiukweli hichi kijiji kimetishia amani. Kama kutisha hiki kimetisha. Katika vijiji vyote ambavyo nimeishi, hichi kijiji kimetisha.
Sijui mamdogo yatatokea wapi huyo mtu. Hatujui.
Yeah. Da-da-da-da-da-da. Yeah. Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji.
We Linda, nadhani ulikuwa unanitafuta.
Ndiyo, namtaka mama yangu.
Mama yako ninaye mimi. Mama yako ukimtaka kumuona mpaka nirudishie hazina yangu.
Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Sisi Kagondozi Films
tunawapenda sana.